Kuna baadhi ya mambo kamwe huwezi kuyaelewa mpaka upate nafasi ya kuyaishi. Kama kwenye maisha yako ulibahatika kulelewa na mama yako na unakumbuka kuna siku alikwambia wewe na ndugu zako kwamba kuleni, leo mi sina njaa, na mkamwamini mkala tu. Leo ukijaribu kujiuliza na kukumbuka, ni kweli mama hakuwa na njaa au aliamua tu aseme hivyo ili nyie mshibe? Ulishawahi kuambiwa na mzazi wako kwamba ninalala, lakini akija mtu fulani mwambie sipo? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini hakutaka huyo mtu amkute? Ni kwa nini alijificha? Au ilisha kutokea ukaagizwa dukani, lakini badala ya kupewa hela ukapewa karatasi na ukaambiwa ishikilie kwa nguvu na usifungue kuangalia kilichoko ndani, na siku hiyo ulirudi na chakula. Ulishawahi kujiuliza kwamba chakula ulichorudi nacho kutoka dukani kilikuwa ni cha mkopo? Jaribu kutafakari pia siku uliwalaumu wazazi wako kwa sababu wamekununulia viatu na nguo za kukua nazo. Shati la form 1 unatoboa nalo mpaka form 4 na bado unawaachia wadogo zako. Au ilisha kutokea ukawa njiani na baba yako na akakwambia njia hii tusipite, tupite njia hii. Unafikiri alikuwa anajaribu kumkwepa nani? Ulishawahi kujiuliza labda alikuwa anadaiwa? Na wewe leo njia unayotoka nayo ndo hiyo hiyo unarudi nayo nyumbani. Kuna mengi tuliona lakini hatukuelewa, na kuna mengi tulisikia, lakini leo ndo tunapata nafasi ya kukaa chini na kutafakari kwamba wazazi wetu kuna mengi walituepusha nayo. Ndo tunaelewa kwamba wazazi wetu wametulinda parefu. Ndo tunaelewa kwamba wazazi wetu wametulinda pakubwa. Wamejitusua sana na walielewa kwamba hata tungeambiwa tusingeelewa, lakini walitambua kwamba kumbukumbu zitatufundisha zaidi. Kama una nafasi ya kuwafanyia kitu wazazi wako, fanya hivyo leo. Fanya hivyo sasa hivi, usichelewe. Na kama bado una nafasi ya kuongea nao, waoneshe kwamba unatambua. Na hata kama hukupata nafasi ya kufanyiwa hivi na wazazi wako, usilipize wala usijinyime nafasi ya kuwafanyia watoto wako. Sote tuna nafasi moja ya kuwa watoto na tuna nafasi moja ya kuwa wazazi.